PBTV Habari.
Watu wawili, Asani Atanazi miaka 26 na Katalina Juma miaka 21, wote wakazi wa kijiji cha Kabungu, kitongoji cha Ibambe, wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, wameuawa usiku wa kuamkia leo kwa kukatwa shingo na kitu chenye ncha kali. Baadhi ya wananchi wa maeneo hayo wanazungumziaje kutokea kwa tukio hilo?
Mwenyekiti wa kitongoji ndio sahihi na ndivyo anavyotambulikana. Hawa ni mtu ambaye ni mtu na jirani yake wanaoishi kitongoji kimoja, kitongoji cha Ibambye, ambao walikutwa tuna safari ya kutoka kitongoji jirani cha Kagwila kuelekea kitongoji chao wanachoishi, kitongoji cha Ibambye. Ndio taarifa zilivyojitokeza kama hivyo kwamba kumetokea hapo, akakutwa Alison Atanazi ameuawa. Jeshi la polisi wakishirikiana na jeshi la magereza walifika hapo, tena walimbeba, lakini mwili huu au mtu huyu hakuonekana yuko wapi na kujulikana yuko wapi, lakini kwa asubuhi ndo ameonekana katika hali hii.
Na
Jina langu Dafroza Joseph.
mlipata taarifa ya kupotea kwake lini?
Tulipata taarifa kupotea jana muda wa saa 5.
Mm.
Walikuwa na mwenzie anaitwa Atanazi.
Mm. Mm.
Baada ya hapo tulikuja kushuhudia maiti ya Atanazi, tukakuta amekufa. Huyu binti akawa hakuonekana. Tulipochukua polisi walipokuja wakachukua maiti wakabeba, walipobeba tukaenda kulala kwa ajili ya kusubiri leo taratibu nafanyika. Sasa ndio taarifa inapatikana kama hii ya kweli kwamba na huyo binti naye kafa.
Mwenyekiti Bwana Shila Benedicto anatueleza nini juu ya hili lililotokea usiku wa kuamkia leo kuhusiana na mauaji haya?
Kwa maelezo, inasemekana alikuwa anatoka mjini akapitiana na mwenzake ambaye pia ni marehemu, wakapitiana akawa anakuja. Bahati mbaya tukawa tumeletewa taarifa naye pia amefariki.
Naye mtendaji wa kijiji cha Kabungu Bi Ziada Mlayake, yeye ana kauli hipi juu ya matukio haya yaliyotokea?
Kwa majina naitwa Ziada Mnayahe, ni mtendaji wa kijiji cha Kabungu. Jana majira saa 5 usiku nilipigiwa simu na wananchi kwamba kuna tukio, inasemekana kuna kijana amekutwa amekufa. Kweli nilitoa taarifa kwa jeshi la polisi wilaya Tanganyika, waliweza kufika kwa wakati, tukamkuta kijana mwenye umri wa miaka 32 amefariki. Lakini pia leo majira ya asubuhi saa 1:30 nilipigiwa simu na wananchi pia, inasemekana kuna binti naye amekutwa amekufa. Kweli nimefika kwenye eneo la tukio, tumekuta huo mwili na tayari nimetoa taarifa kwenye jeshi la polisi.
Na changamoto hii imekuwa ikijitokeza kwa mara kadhaa ama ni kwa hizi siku za hivi karibuni?
Ni changamoto ambayo imekuwa ikijitokeza mara kadhaa. Kwa mfano wiki iliyopita pia kuna taarifa ambayo ilitokea kwenye kitongoji cha Mbele. Inasemekana kuna askari naye alikutwa amefariki kwa mazingira ya kutatanisha, askari wa jeshi la magereza. Kwa hiyo kimsingi hii nao ni changamoto.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Bi Kasta Ngonyani amethibitisha tukio hili la mauaji hayo. Akizungumza na PBTV kwa njia ya simu, alikuwa naye kutueleza.
Sawa, kama kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, nimepokea hiyo taarifa ya mauaji kwamba kuna Atanas Alieni miaka 23, Mkristo Mfipa wa Kabungu, pamoja na Katalina Juna miaka 21, Mfipa, mkazi wa Kabungu, wote wameuawa. Na katika vyanzo vyetu tulivyofuatilia pale saluni kwake anapofanyia huyu kijana huyu ambaye anaitwa Atanas mwenye miaka 23, wale wenzake wanasema kwamba walikuwa wanapigiana simu na mpenzi wake ambaye anaitwa Katalina kwamba njoo unapotoka mjini unipitie, na kweli akaja akampitia, wakaanza safari ya kuelekea huko Kabungu.
Ndio.
Kwa hiyo walipotoka pale ndo kikaja kikawakuta kifo kama hicho.
Jeshi la polisi limechukua hatua gani mpaka sasa?
Jeshi la polisi tumewashikilia watu kama wawili hivi, tupo kwenye mahojiano nao. Taarifa nyingine tulizopata kwamba wanasema kwamba huyu marehemu Katalina yeye alikuwa na uhusiano na wapenzi wengine, na sasa hapo inaonekana kwamba haya mauaji ni wivu wa mapenzi.
Ndio.
Kwa hiyo mmojawapo katika tumetrack simu tumepata ambaye alikuwa na chati naye, tumemkamata kijana huyu ambaye anaitwa Atanas mwenye miaka 23.
Ndio.
Ndio.
Wale wenzake wanasema kwamba walikuwa wanapigiana simu na mpenzi wake ambaye anaitwa Katalina kwamba njoo unapotoka mjini unipitie, na kweli akaja akampitia, wakaanza safari ya kuelekea huko Kabungu. Kwa hiyo walipotoka pale ndo kikaja kikawakuta kifo kama hicho.
Jeshi la polisi lilichukua hatua gani mpaka sasa?
Jeshi la polisi tumewashikilia watu kama wawili hivi, tupo kwenye mahojiano nao. Taarifa nyingine tulizopata kwamba wanasema kwamba huyu marehemu Katalina yeye alikuwa na uhusiano na wapenzi wengine, na sasa hapo inaonekana kwamba haya mauaji ni wivu wa mapenzi.
Ndio.
Kwa hiyo mmojawapo katika tumetrack simu tumepata ambaye alikuwa na chati naye, tumemkamata kama wawili tumewakamata, na wengine tunaendelea kuwakamata wale ambao walikuwa wanakuja pale bodaboda nyumbani kwake, ambao wote wanaenda kwake kwa issue kuhusiana na mambo ya wapenzi wake, na wao tunaendelea kuwatafuta.
Ndio.
Kwa hiyo upelelezi ukikamilika tutawafikisha mahakamani.
TV tupo maeneo ya kata ya Kabungu ambapo ni kitongoji cha Kagwila. Limetokea tukio la mauaji ya watu wawili ambapo ni kijana Atanasi pamoja na binti ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 21. Tukio limetokea usiku wa kuamkia leo ambapo mwili wa marehemu wa kijana ulipatikana majira ya saa 5 usiku na vile vile huyu binti amepatikana majira ya saa 12:30. Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, wilaya ya Tanganyika, katika kata ya Kabungu, kitongoji cha Kagwira, mimi ni Laurent William wa PBTV.